Ah, hapana bwana, fungueni server bana, fungueni servers. Hiyo hatukubali. Mbavu anafaa alikuwa ashinde hiyo kitu, muliriga hapo katikati. Hapana, mliambia Majembe ati amgonge hapo ndo hapo. Fungueni, hapana. Kesho manze tunaenda streets manze.
Ilifanyika Kenya ni ya upuzi kabisa. Hii boxing ilifanyika Kenya ni ya upuzi kabisa. Hamna siku mtampiga mwenzako kwenye sehemu zake za siri alafu ije itokee ati wewe ndio mshindi. Kivipi wakati umemwibia mwenzako kivipi? Hii vita ilikuwa ya upuzi na ilikuwa fair and free challenge. Ilikuwa mnaonea wengine, mnaonea wengine. Hivi.
Cheki, halo halo halo, cheki hiyo fight ya Mbavu na Majembe, bado mimi sijakubali hiyo matokeo. Aje Majembe anapiga ati Mbavu ati sijui kidevu ya Makagare, sawa. Alafu wengine naona wanasema ati oh, Mbavu anajifanya nini? Wewe ushaipigwa ngumi ya Makagare kweli wewe ukasikia wenye inaunja wewe, hata kofi tu yenyewe hivi usalimiwe hapo?
Mbavu, Mbavu mko wapi? Twende sasa. Haya, ndio hiyo dondi moja kwa moja, anachangamuka Mbavu, anachangamuka Mbavu, Mbavu ala, Mbavu anasukumiwa moja mbili tatu, Mbavu anatumia kichwa, anakosa, anapigwa moja dedri.
Hey.
Ala, la, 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 la. Pigano limekuwa dedri zaidi. Mbavu anaharibu sura, Majembe anakuja dondi, pigano inaharibika zaidi.
We, fanya kazi.
Ndugu brother wapenzi, anapigwa moja ya kahasho, anapigwa ingine ya macho, anatumia kichwa. Refari anamwambia hapana, this is not bulls fighting, hakuna kutumia kichwa hapa, hii sio pigano ya ng'ombe.
Our boys are struggling.
Anakuja tena Majembe, Majembe anatupa kulia.
Aya.
Oh! Amepigwa wapi?
Hey!
Ndugu brother wapenzi watazamaji, amegongwa wapi?
Wewe!
Hiyo ni kuvunja sheria.
Ah, jamaa hiyo ni
Right guys, welcome back to our YouTube channel. Kumbe hii game ya Majembe na Mbavu Destroyer was an international game bwana. Hiyo game ilikuwa inawatchiwa internationally. Tanzanians were watching it, Nigerians were watching it. It was something big. So kuna issue yenye imetokea, like people are saying that the match was fixed. Yani like it was scripted, the match. Of course, chances are there that maybe the match was scripted. But also tukiangalia tu vizuri manze, tukisema tu ukweli, tukiangalia tu, I'm also a fan of Mbavu the Destroyer, but tukiangalia tu vizuri reality, tuna tu jamaa, tukisema tu kweli, Majembe alikuwa amemlemea. Ukiangalia tu game vizuri, round ya kwanza walikuwa draw, ya pili Majembe alikuwa hapo 2-1, alafu tukienda round ya tatu, ule jamaa alikuwa amelemewa. So by the time tunafika 4, the guy was alikuwa amejua hii game hawezi. Actually no, partly inaweza kuwa Obina aliscript hiyo story, ama maybe the guy saw huyu jamaa atanimaliza, akaamua ajifanye anguke hapo chini, kwa sababu hata ukiangalia hiyo ngumi maybe ilimuumiza, but at the end of the day tuangalie tu hiyo story, it makes sense. The guy won, tuseme tu ukweli. Hebu listen to more people complaining about the same story, then we'll come back and talk more. Don't forget to subscribe, don't forget to like, and also don't forget to share.
Wewe, haiwezekani na haiwezekani. Unajua kwa nini?
Kwa nini?
Hiyo vita haikuwa fair juu mbona huyu jamaa akaoga huyo jamaa Makei na ikakuwa qualify.
Wanasema badala ya kuwa disqualified bwana.
Ilikuwa inafaa kuwa disqualify.
Sasa amua, amua, amua haraka, amua haraka.
Ile kitu sana naweza amua kama wewe ni fan wa Mbavu, nataka sasa tuanze challenge. Na challenge yenye nataka kuanzisha ni ya lazima tuchangie Mbavu mpaka anunue gari kama hiyo ama kubwa kuliko hiyo.
Noah.
Hata operation Mbavu lazima apate hata kama ni kadudu.
Operation Mbavu apate Nuhu. Kadudu.
Na ikiwezekana hata tunaweza mchangia kadudu unaweza nunua.
Akadudu unaweza chukua peke yako. Inafaa ikuwe gari ya maana.
So tufanye hivi, tumtafutie Noah new model.
Nuhu.
New model.
Jam bosi 4 million nini?
4 million si pesa mingi. Lakini juu tuko wengi, tuko mafans wake ni wengi, tuanze challenge kesho. So hata G1 tunaweza mbaia, mafans wake ni wengi.
Hata inaweza kuwa G-Wagon. Ai, halo halo.
So tunaanza challenge kutoka kesho.
Kesho.
Challenge ni ya kubaia Mbavu gari.
Hata kama ni GLE.
Hata kama ni.
Mlituchocha mnatuletea DJ Afro. Mlituchocha venye mnatuletea DJ Afro kwa hiyo vita ya Majembe na Mbavu jo. Nyi mmeenda mmetuchukulia commentator jo. Mmeenda mmetuletea commentator. Nilingoja kusikia alright, asante sana.
Nyi mnatuletea commentator, mnatudanganya ni DJ Afro. Acheni hizo.
Hey, let us talk about that scripted nini boxing match. It was like a scene from Bollywood. Jesus Christ of Nazareth. Let me ask you guys first and foremost, how comes did nini Majembe hakukuwa disqualified? Majembe should have been disqualified in the first place if boxing rules were followed. Secondly, alafu no, Majembe hata kuguzwa mahali. I've watched the replay 50 times. Majembe hata kuguzwa mahali, but alianguka ni kama anakufa kesho kutwa. Ah, surely Oga Obina, that was so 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 so
To this.
Mr. President, you are among the first people who believed in this. Na ukapatia winner 1 million na ukapea Mbavu 1 million. Now,
Bi Diana, unajua huku watu hupanda
listen. Na ukapatia winner 1 million na ukapea Mbavu 1 million.
Like seriously, Oga Obina, how would you say that Majembe was the winner, yet they didn't even begin the fight? Hawako wameingia hata kwa ring, yet unasema Majembe was the winner. This was before the match. I was there, I attended. Here is my tag. Eh? Kwani ulikuwa umefix hii kitu ama? Ati Mbavu 1 million and the winner 1 million. Ai, hapana. Hapana. How? Ulijuaje Majembe was the winner yet hata hawako wameingia kwa ring at that point? 'Cause you said this before the match. Eh?
Kipindi yake. Mi sikukuwa kwa kipindi. Wakati niliona Majembe ni boxer na Mbavu Destroyer hajawahi train, I took it upon myself ni mtrain kwa sababu yeye alikuwa anajua kupigana ile ya street. So the entire script ya Obina ya kuita kwamba nimeitisha 200,000 kwenye interview ndio nipigwe niharibiwe jina was to keep me out of his script. Script ya Obina ilikuwa hivi: wapigane leo vile wamepigana, it was all scripted, na nilipost kwa wall yangu one hour before the match. Ndio nilipost nisema by 11:30 p.m. kuna mtu ataanza kusema kumeibiwa. What I meant, hiyo kuanguka, hiyo kucheza kwamba amegongwa, script atarudi kwamba, na simuliona alisema amegongwa kwa makaa na akaanguka, wakambeba kwenda kwa ambulance. Na nilisema acha mimi niende rescue ya watoi, pia niko standby na ambulance just in case, kwa sababu alikuwa amechora ati atolewe na ambulance. Kisha sasa Mbavu ataamka akisema hakushindwa, alimgonga wapi? Kwa sehemu zake za makaa. Si mnajua makaa venye DJ Afro aliweka. Kisha sasa watakuwa na rematch. Rematch, Mbavu Destroyer atashinda. Already sasa watasema wameenda 1 1 1. Sasa kutapangwa ile ya final. Ati sasa ndio waende final. Na hii game yote inachezwa hivyo ni vipindi, ni script. Nyi wa Kenya ni wajinga, mnaendelea kunyang'anywa pesa instead of supporting real boxing, tuna support content creation. Mliona ndugu nilimpatia offer ya kwenda kutrain kama boxer, but akachukuliwa na content creators, wakaanza kusema Mosiria alikuwa na muwest, na mimi nilimpatia real trainers, na mimi nakwanga mtu wa straightforward, nilikuwa namsaidia kutoka.
Of course unajua Kenya hakukosagi siasa. Siasa zinakuwaga lazima tu, mambo mingi nini nini. Na pia like Kenyans pia partly we can't mind round two. Tunaweza taka pia rematch, unaona? Vijana pia wasikie mzuri, wakule mzuri. At least this is one thing that united us both as opposition, as the government, everyone was united. Kwa sababu hata ukiangalia even the president was involved, Babu Owino was there, opposition, Gachagua was involved. So it is something that brought us together. So we cannot mind another rematch. Hatuwezi mind manze. And it was a good thing. At least vijana wameenda, both of them are now millionaires by the way, kama hujui. If you don't know, Mbavu is a millionaire right now. And of course, the winner who is nani? The winner also went home with 2 million. So of course, Majembe also went home with 2 million. So it is a good thing bana. Vijana wakule mzuri, at least wasikie mzuri. Like tusisikie vibaya watu wakitoka kwa nini, watu wakiomoka kidogo. It's a good thing manze. Pia vijana wasikie mzuri. Otherwise, sina mambo. Watu tuache siasa tu mingi. Let us celebrate these boys, ndio. Tell me your opinion down there in the comment section. Don't forget subscribe, don't forget to like, and also if you want to support this YouTube channel, that is my till number there. I'll appreciate with anything that you appreciate the channel. See you in the next video. Goodbye.